Anko Magu, mzee wangu, uko ulipo, salamu zangu na hii sauti inayosemwa na wengi kuwa ina mamlaka, nina imani itakufikia. Tangu uondoke kuna vichache vinaenda kama ulivyoagiza na vingine vinaishi nje ya kauli zako baba. Nimekukumbuka sana. Sio kwa sababu umetangulia na mawazo ya flyover wala ongezeko la ndege mpya ya airport, la hasha Magu. Sio kwa sababu ulichosema kilibebwa kama katiba wala kelele za wengi kwa unaongoza kimabavu. Hapana, sio hivyo. Mpaka leo wapo wanaokushambulia ili hali wanajua huwezi kujibu chochote. Inashangaza kuiona vita unayopigana ukiwa kaburini. Mali zetu zinalindwa na wale wasioweza kulinda utu wao. Wanaume sio wachache tena. Tunapoelekea wanakaribia kuisha, ni aibu. Vijana tunatafuta kwa jasho baba. Mama akafungia mkongo uliobeba malipo ya wanaokula hela zetu. Simu yangu lakini nachaguliwa cha kugugo. Hadi Warumi wamefungiwa, vijana wa ovyo imetukwaza sana hii. Umeondoka wewe, sio jina lako. Upo kwenye kila peji zao, hadi wale ambao ungekuwa hai wasingekuposti. Tundu Lissu karudi na kila interview yake ina jina lako. Lema akarejea na kaanza na bodaboda na vikoba, vijana na wakina mama. Ulipigana na corona iliyosumbua dunia nzima. Siku hizi tunateswa na panyarodi pia. Ila mdogo mdogo mama ananyoshana nao. Kauli mbiu inayoishi na mama ni anaopiga mwingi. Miradi inaenda kasi na mjini kila sehemu kuna bango la utendaji wake. Sabaya bado ipo nyuma ya nondo za haki Magu. Na uhuru wa mikutano umerudi kwa kasi kama kimbunga Freddy. Sio lazima degree wala bahasha za kaki ziwe kwa pani. Mwijaku na Lokole ndo waandishi pendwa. Kuna mengi yanaendelea tangu uondoke. Uzuri Mfalme Zumaridi katuambia mbinguni mnazungumza mpaka Kisukuma. Msalimie Mkapa. Mwambie Yanga na Simba bado na utendea haki uwanja wenye jina lake. Harris anasafiri na timu Mo yuko Dubai. Pumzika kwa amani legend. Tanzania bado nakukumbuka. Weekend nitakuja kukusalimia. Uwanja wa Chato si bado upo?